Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo naleta mapishi ya supu na hii ni supu ya zucchini ambayo ni rahisi sana kutengeneza. Na hapa na zucchini na carrot, kitunguu, cauliflower, majani ya giligilani, pilipili manga, kitunguu thom, chumvi. Na nimekata mboga zangu kiasi ili zipate kuiva mara moja, na natia maji kiasi vikombe 6. Unaweza kutumia supu ya kuku au supu ya mboga mboga. Na nimetia kijiko kimoja kidogo cha bizari nzima ya unga na kijiko kimoja kidogo cha pilipili manga ya unga na vitunguu thom kiasi chembe 4 na siagi vijiko 2 kama utapenda, sio lazima. Na pia unga wa Maggi kiasi vijiko 2 vidogo kama utatumia hiyo, utahadhari chumvi usitie. Na nilisahau mbatata, kwa hivyo nimekata nyembamba sana kuitia humu ipate kuiva pamoja na mboga zangu nyingine. Kwa hivyo utapika kiasi dakika 5 au 7, usizidishe. Baada ya hapo utatia kwenye blender, utasaga vizuri. Na kamera stand yetu ilivunjika, kwa hivyo inabidi unaona kamera kidogo inashika. Okay. Ukimaliza utatia kwenye sufuria lile lililopikia, utaweka moto mdogo mdogo, na napenda kutia kuku nilomchambua kiasi kikombe au zaidi, inazidisha uzito na ladha kwenye supu. Na nimetia giligilani, majani ya giligilani au kotmiri, yote yale mimi napenda ikiwa na kotmiri nyingi. Utazidisha chumvi au pilipili manga kama utapenda. Basi utapika kiasi dakika 7, moto mdogo, na itakuwa tayari kuliwa. Mimi supu hii naipenda sana hasa Ramadhani. Na kama huna cauliflower unaweza kutia beans, unaweza kutia cabbage, utakachopenda, lakini base ninayotumia ni zucchini. Asanteni sana kwa mpishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar, na mtakuta viungo vote kwenye ukurasa huu. Asante.